Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Mnamo tarehe 19 mwezi wa 3, siku ya Jumamosi, unaweza kukumbuka ni tukio gani ambalo lilitokea?
Sababu unajua ni Desmond.
Mheshimiwa Hakimu, kama utaniruhusu mbele ya mahakama yako tukufu, ninaomba nimlete Inspector Desmond ambaye ni mpelelezi ambaye anaishikilia kesi ya binti aliyefanyiwa tukio la ubakaji. Anaitwa Inspector Desmond.
Okay, sawa. Karibu.
Bwana Desmond. Mwenyewe nyosha hivi. Sema mimi Desmond
Mimi Desmond Washington
naapa kwamba kila nitachokisema katika mahakama hii tukufu
naapa kwamba kile nitachokisema katika mahakama hii tukufu ni cha kweli.
ni cha kweli. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Mwendesha mashtaka.
Asante. Jina lako nani?
Naitwa Inspector Desmond Washington
Okay, una umri gani?
na umri wa miaka 30.
Unafanya wajibu wako kituo gani?
Mimi natokea kikosi maalum FBI.
Okay. Sasa kulingana na kesi yetu namba 0195 mkwaju 2019 ambako wewe umeshiriki kuandika PF3 namba T0118 mkwaju 019.
Mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 3 majira ya jioni kidogo, wakati nipo kituoni naendelea na shughuli zangu za ujenzi wa taifa, aliwasili binti anaitwa Rebecca Shija na alikuwa na majeraha usoni na baadhi ya suruali yake ilikuwa imetapakaa damu. Tulimpokea na baada ya kumpokea alieleza kwamba amefanyiwa tukio la kubakwa.
Okay, wakati huo alikuwa yuko na nani?
Alikuwa yuko peke yake.
Alikuwa peke yake.
Ndio.
Okay, kwa hiyo mkachukua hatua gani za awali?
Utaratibu wetu sisi ni kwanza kumhoji masuala mawili matatu, lakini kwa sababu alikuwa na maumivu makali tuliweza kumpatia PF3 ili aweze kuelekea hospitali.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wakati huo hospitali alienda mwenyewe ama mli?
Hospitali alienda, alisindikizwa na afande mwenzangu ambaye ni wa kike, anaitwa Special Agent Cleopatra.
Okay, anaitwa nani? Kwa hiyo baada ya kuhakikisha Cleopatra amempeleka polisi, amempeleka hospitali, baada ya hapo ripoti inasemaje kuhusu utaratibu ulifanyika?
Kwa utaratibu wetu tulifungua jarada la kesi hiyo na tulifanya mahojiano na Rebecca baada ya kupata nafuu, ilikuwa siku ya pili, na vile vile tukajaribu kuendelea na uchunguzi ambapo baadaye tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye tulikuwa kutokana na upelelezi wetu alikuwa anahusika katika namna moja au nyingine.
Mtuhumiwa mlimkamata eneo gani?
Tulimkamata maeneo ya Tabata Segerea Kinyerezi.
Akiwa anafanya nini?
Siku hiyo alikuwa yuko na ambaye anadhaniwa kuwa ni mpenzi wake, walikuwa wamekaa wanapata vinywaji katika sehemu ya starehe.
Okay.
Ndio.
Sawa. Okay, kwa hiyo mlimkuta akiwa na mpenzi wake mkawa mmemkamata.
Ndio.
Sawa. Sasa kama ikitokea huyo mtu ambaye amefanya hilo tukio ukikutana naye ama akiwepo eneo hili, una uwezo wa kumtambua?
Yeah.
Yuko wapi?
Kutokana na maelezo aliyotupatia Rebecca na sketch yetu tuliyochora, mtuhumiwa ni huyu hapa mbele yako.
Ndio. Asante sana. Mheshimiwa, mimi nadhani kwa upande wa mashtaka hatuna la ziada.
Okay. Sawa. Upande wa pili.
Asante sana mheshimiwa. Inspector Desmond, umesema kwamba baada ya huyo dada kuja polisi alikuwa anatokwa sana damu, alikuwa ameumia sana, na uliambia mahakama mlifungua jalada. Mlifungua jalada la nini?
Wakati huo tulifungua, nimekueleza, tulifungua jalada ambalo tulikuwa tunafanya upelelezi. Kwa hiyo baada ya kupeleleza ndio tukagundua kwamba huyo binti amebakwa na alitekwa.
Sawa. Na je, wakati mnaenda kumkamata mteja wako alionyesha ubishi wowote labda kuwasumbua?
Ndio alionyesha ubishi na alijaribu kukimbia, na afande mwenzangu Cleopatra ndio alifanikiwa kumshuti kwenye mguu.
Asante sana mheshimiwa.
Okay, sawa. Nadhani tuendelee.
Mheshimiwa Hakimu, upande wa mashtaka hatuna la ziada. Labda tungeomba tarehe kwa ajili ya maamuzi na kujua ikiwa mshtakiwa kama ana kesi ya kujibu au la.
Naomba tarehe ambayo iko kidogo.
Tarehe kilichorudi hapa tuangalie kitu hapa. Mimi nafikiria turudi tarehe 30 mwezi wa 10 2019. Itakuwa tarehe nzuri.
Okay, waheshimiwa, nadhani tarehe 30 mwezi wa 10 2019 itakuwa ni siku ambayo itakuwa ni siku sahihi. Kwa hiyo naona hatuna la ziada. Tukutane hiyo tarehe 30.
Karibu.
Asante.
Mbona leo umekuja kwa upole hivi?
Yes, mwalimu, mimi siku zote huwa ni mpole tu.
Nikajua utaanzia kule kuongea.
Hamna, mimi waga mpole basi tu.
Okay. Nakuserve kinywaji gani?
Niko sawa.
Unajua kama mimi nakufahamu vizuri.
Niko sawa.
Serious? Okay. Niambie.
Nimepata habari zako
Habari zangu. Habari zangu gani?
kuhusu kuachana kwako wewe na Susan. Sisemi kama nimefurahishwa, hapana. Ila Waswahili wanasema kufa kufaana.
Kwa hicho ndio ulichokuwa umeniitia kuja kunipa pole. Au umekuja kunikejeli?
Hapana.
Kwa sababu mimi sasa nakujua. Unaweza kuwa umekuja hapa ili unionyeshe kwamba nilichokuwa nakwambia Desmond si ndio hiki kimetokea. Kuwa free, yani kama unataka kuniambia hivyo niambie. Kwa sababu Sasha mimi nakujua wewe una upole huo unaotaka unaoniletea mimi sasa hivi. Kwa hiyo ndio kwamba unataka kunionyesha kwamba nilikwambia.
Desmond, naomba turudiane. Desmond, nimegundua mimi maisha bila wewe siwezi kabisa yani. Bado nakuhitaji. Yaani Desmond, wewe sio mwanaume tu wa ndoto zangu, bali ni mwanaume wa maisha yangu. Yaani kuishi bila wewe sitaweza kabisa yani. Sisemi kama nimefurahi kuachana kwako na Suzi, hapana. Lakini Desmond, pia hata mimi nakuhitaji. Mengi mimi na wewe tulishaongea kabla matatizo yote kutokea.
Sasha, wewe unajua wewe ndio ulikuwa mwanamke ambaye unanipa furaha. Wewe Wewe ndo ulikuwa mwanamke ambaye nikiwa na wewe najisikia ni mwanaume niliyekamilika. Lakini unakumbuka Sasha, wewe ndo ulikataa
Mimi sikufanya makusudi Desmond.
baada ya dada yako kuingia katika mahusiano yetu ambayo mimi sikujua. I was willing kukuchagua wewe kumwacha dada yako kwa sababu ulikuwa ni mwanamke ambaye nakupenda mno. Lakini wewe you pushed me away. Nilijaribu kila ninavyoweza lakini hukutaka. Of course naelewa labda kwa sababu dada yako ulikuwa unamtafuta siku nyingi na nini, lakini haukupaswa kuwa vile.
Desmond, mimi nilikuwa nahitaji uwe na furaha na nilikuwa nahitaji mdogo wangu pia awe na furaha na amani, ndio maana nikafanya vile.
Sasha, furaha yangu mimi ni wewe. Wewe ndio ulikuwa furaha yangu. Si tulikuwa tunakaa tunafurahi, tuna enjoy na maisha yalikuwa yanaenda. What happened?
Desmond, naomba.
Alafu too bad. No, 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 no.
Naomba Desmond, Desmond, please usiniache Desmond, mimi sitaweza bila wewe, siwezi Desmond, naomba usiniache.
Sasha.
Naomba turudi kwangu tena na kuhakikisha nitakuwa mke mzuri. Please Desmond, nakuomba. Nakuomba usiniache.
Aya, kaa basi. Kaa. Kaa. Sikia nikwambie Sasha. Kitu nilichopitia mimi sasa hivi sio kitu chepesi. Umenisikia Sasha? Wewe nipe time, mimi nilifikiria hili vizuri kwa sababu kuna vitu vingi hata kama tunarudiana mimi nawe siwezi kukubali tukaishi pale pale kwetu. Lazima we have to look for a new house tukae ili maisha yetu tuyatengeneze katika namna moja ama nyingine. Sio, unanielewa mama? Mimi I promise you nitalifanyia kazi. Nachotaka tu usifanye vitu ambavyo nimekwambia usifanye. Sawa? Eh? Okay. Sasa mimi nimekusikia. Wacha mimi ni rush kidogo na kikazi fulani inabidi nikifanye. Alafu tuwasiliane. Sisemi kama sababu nimekwambia nitalifikiria usinipigie simu. No, tutapigiana simu, tutaonana, lakini we should take steps by step, sawa? Usilie basi. Eh? Come on. Usilie basi. It's gonna be okay. Sawa.
Ah. Mm. Ah, wewe usipate tabu, usipate tabu. Hii kazi yangu. Wewe shika mkoba. Eh.
Funge sasa.
Ah,
Unanichelewesha.
usijali. Nikucheleweshe tena mpenzi wangu.
Eh.
Mm? Jamani, hapo viatu hivi hapa vya Paris hivi eh? Mm? Au Uturuki, manake Uturuki nao wanajua kuvaa mama.
Italy hiyo baba.
Italy. Mm.
Alafu hivi unajua ule mpango wa ile pesa ulioniambia?
Yeah. Ah, kuhusu pesa mimi sina wasiwasi na wewe.
Si ulinipromise unaniambia unaniongeza milioni 50.
Sio milioni 50 nitakuongeza. Yaani tangia niwe na wewe nimemsahau sana mama kukawa.
Sasa hapa tunaongea mimi nawe unazungumza nani sasa?
Mm? Sasa.
Utaniboa.
Eh?
Utaniboa ujue.
Okay. Una wivu eh? Una wivu?
Wewe niambie hiyo milioni 50 unanipa sasa hizi cheki au vipi?
Mimi sio cheki sasa hivi nakuandikia una saini mwenyewe au ni saini mimi?
Sasa hivi.
Mm? Hebu sogea kidogo huko. Maana unanibanabana ya mahaba. Weka mikono chini.
Sasa unaniboa sogea huku.
Ah, si unajua nifunge vizuri.
Kwanza niambie unanipa sasa hizi.
Sasa hivi. Sio jambo la kuuliza. Mimi ninachokufanya hivi, nitakupa tu namba asili ya kadi ya.
What?
Sitakuandikia cheki. Kila siku cheki. Nitakupa namba asili ya benki.
Haki ya Mungu.
Ya ATM kwa sababu nikikupa ya kule nitakupa ATM card ile.
Basi naomba
Sasa hivi unaweza ukatoa hela lakini kuna ukitoa, si unataka milioni au unataka milioni 50?
milioni 50 nipe basi.
Basi mimi cheki yangu ile kadi yangu natoa mwisho milioni 2. Sasa nitakupa nani hii?
Yaani pojo zako zote labda milioni utaniboa. Utaniboa.
Nikajua ya kwenda saluni na wewe.
Ah. Sitaki. Ah, sitaki.
Nikajua ya saluni hiyo.
Ah, yaani milioni 2 ndio unazungumzia, mimi nataka milioni 50. Ah, kado hivyo niache.
Ah, subiri acha nifunge.
Unanipa milioni 50, unanipa milioni
Ah, kama milioni 50 mimi nitakacho.
Subiri. Hujui kama huyu ni mjomba wako? Kweli? Yaani unafanya vitu hivi kweli mpaka kwa damu yako. Alafu na wewe, wanawake wamejaa huko mtaani kote, pesa yako tuna una kipato kizuri umeshindwa kutafuta. Leo unakuja kutembea na damu yako. Unatufundisha nini sisi? Tunajifunza nini kwako? Eh? Anko, kila siku unatupa mahubiri humu ndani, lakini kumbe wewe mwenyewe huwezi.
Mheshimiwa hakimu anaingia.
Kesi namba 0195 mkwaju 2019. Upande wa mtetezi.
Naitwa Wakili Daniel Mboya, niko upande wa utetezi.
Mheshimiwa, mimi naitwa George Mohamed Maega, ni mshikilia mashtaka upande wa Jamhuri.
Mheshimiwa, shauri limekuja kwa ajili ya kusikilizwa na upande wa utetezi tuko tayari.
Okay, nashukuru. Karibu upande wa utetezi.
Ninao mashahidi wawili na wapo tayari, tunaweza kuendelea.
Sawa, karibu tuendelee.
Shahidi wangu wa kwanza ndiye mtuhumiwa wa hii kesi na tunaye hapa.
Benja Daniel.
Naam.
Dini gani?
Kristo.
Nyosha mkono wako kulia. Fuatisha maneno yangu. Mimi Benja Daniel
Mimi Benja Daniel naapa kwamba kila ninachokisema
naapa kwamba kila ninachokisema katika mahakama hii
katika mahakama hii tukufu
ni kweli kabisa.
ni kweli kabisa.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Okay. Tuendelee upande wa mwendesha mashtaka.
Benja, hebu iambie mahakama hii tukufu majina yako yote.
Kwa majina naitwa Benja Daniel, ni Mtanzania.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Ubungo.
Kabila lako?
Kabila langu mimi ni Mchaga.
Unajishughulisha na nini?
Na mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo na kazi zangu pia za sanaa.
Okay. Je, unakumbuka tarehe 19 mwezi wa 3 nini kilitokea?
Tarehe hiyo sikuwepo kwanza.
Ulikuwa wapi?
Tarehe hiyo nilikuwa katika kazi zangu.
Kuna tuhuma hapa kutoka kwa dada mmoja aitwa Rebecca Shia. Kwanza unamfahamu dada huyo?
Hapana, simfahamu kabisa.
Ameiambia mahakama hii tukufu kwamba ulimbaka. Je, una chochote cha kutuambia?
Sio kweli.
Okay.
Sijawahi kufanya tukio kama hilo.
Ila inaonekana kama mnafahamiana kwa sababu amesema kwamba umewahi kuwa unamtuhumu kwamba anatembea na wake za watu, wanaume za watu.
Mimi nafikiri kuna njama ambazo zimeandaliwa hapo ili mimi nipatikane na hatia. Lakini ukweli ni kwamba huyo dada mimi simfahamu na sijawahi kufanya tukio kama hilo.
Je, una mtu yoyote ambaye anaweza kuithibitishia mahakama hii kwamba siku ya tukio ulikuwa naye?
Ndio, wapo.
Nashukuru sana mheshimiwa, sina zaidi.
Okay. Mwendesha mashtaka una lolote?
Ndio, asante Mheshimiwa Hakimu. Benjamin Daniel. Natamani nikuulize kitu kidogo na nitumie muda mfupi sana kwa sababu umezungumza kazi zako, unafanya biashara, unafanya sanaa na unafanya vitu vingi, lakini pia tuhuma hizi umezikataa na umesema kwamba haumfahamu Rebecca Shia, humjui kabisa, hujawahi kuonana naye. Lakini kitu kikubwa ambacho umekizungumza, umesema kwamba una wasiwasi hii ni njama, umetengenezewa njama na watu wanataka kukuharibia maisha yako. Lakini ninapokuangalia hapo chini, hilo ni jeraha la risasi, umepigwa na polisi.
Hauoni kama unaidanganya mahakama tukufu, na mahakama ni mhimili wa serikali mkubwa, kwamba unadanganya na kwamba hujatuhumiwa kwa chochote, kwamba ni uongo wewe kuwa hapa? Kwa hiyo unapoizungumzia hii njama, unataka kunambia njama hii sio ya Rebecca tu Shija, ni mpaka polisi wametengeneza hii njama kuhakikisha wanakuharibia wewe maisha, kwa sababu umepigwa risasi.
Objection mheshimiwa. Kama utaniruhusu.
Hapana, ngoja kwanza amalize.
Asante, asante, asante mheshimiwa. Kwamba wewe sio mahakama tu kuidanganya, lakini pia uongo wako unajaribu kuingiza na polisi kwamba ni watu ambao wameshiriki kuharibia maisha.
Ni kweli.
Sasa kilichokuwa kinakufanya ukimbie, kwa sababu ninachokijua mimi Mheshimiwa Hakimu, mpaka polisi kutumia nguvu ya kukupiga risasi, manake kuna kitu ambacho ulikuwa unahitaji kukifanya na kwao kingekuwa na madhara, kwamba walishahakikisha wewe ni mtuhumiwa na ulishajua wewe ni mtuhumiwa na ulishajua umefanya kosa na ukaamua kukimbia.
Objection mheshimiwa.
Ndicho anachokizungumza hapa.
Okay, mwendesha mashtaka, ngoja tumwache kidogo tumsikilize anasemaje.
Asante sana mheshimiwa. Ndugu yangu hapa naona kama anajaribu kumwataa sana mteja wangu, kwa sababu hata kitu anachokizungumza hakiendani kabisa na kesi iliyopo hapa. Lakini pia tukumbuke katika askari walioenda kumkamata mteja wangu, mmoja wao alikuwa na mahusiano na mteja wangu. Kwa hiyo naomba ndugu yangu hapa ajaribu kurudi kwenye swala lilotuleta hapa, achane na hayo maswala ambayo naona kama hayahusiani kabisa na hii kesi.
Okay, mwendesha mashtaka, naomba urudi kwenye point.
Ndugu Benjamin Daniel, siku hiyo unaposema wewe ulikuwa nje ya mji, ulikuwa eneo gani na ulirudi lini?
Siku ya tukio mimi sikuwepo, ila nilirudi kesho yake.
Wapi ulikuwa?
Nilikuwa nyumbani kwangu.
Mheshimiwa Hakimu, ili tukio lilifanyika Tabata, eneo la Tabata Bima kwenye jumba bovu muda wa saa 11:30 jioni. Lakini mshtakiwa aliyoko mbele yetu hapa, ndugu Benjamin Daniel, siku hiyo hiyo ya tarehe 19 mwezi wa 3 alionekana kwenye Club Masai ambayo inapatikana pale Tabata Sheli akiwa anakunywa na rafiki zake. Na wazi unapozungumzia Tabata Sheli na Tabata Bima ni karibu, na distance unavyoona hata huu muda ni vitu ambavyo vinarelate. Kwa kitu cha kwanza anaidanganya mahakama kwamba alikuwa yuko nje ya mji na hakuwa eneo hilo, lakini tunao ushahidi wa kutosha kwamba alikuwepo na alikuwa na rafiki zake wanakunywa Tabata Sheli. Kwa hiyo ni wazi kwamba inaonyesha baada ya kuwa na tamaa zake hizo aliamua kusogea kidogo tu mpaka Tabata Bima, wakaamua kufanya tukio lao, sivyo?
Hapana, sio kweli.
Asante mheshimiwa.
Benja, inasemekana kati ya polisi waliokuja kukukamata, mmoja kati yao polisi ni mpenzi wako. Je, ulishawahi kuwa naye katika matatizo labda, au mlikuwa mna tatizo, mlikuwa labda mna ugomvi?
Ni kweli tulikuwa tuna ugomvi katika mahusiano yetu.
Asante sana mheshimiwa, sina zaidi.
Mwendesha mashtaka, naomba kama una la ziada.
Biashara yani biashara tu nyingi nyingi, tunauza nguo, viatu.
Na sasa tukae tumuonyeshe dawa ya ushenzi ni nini. Unapokuwa katika vyombo kama hivi na unapokuwa na madaraka ya juu, unatakiwa ufanye kitu gani?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.